Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkazi wa mtaa Mbugani kata ya Kitangiri mkoani Mwanza, Suleiman Nassoro amejitolea kujenga daraja lililopo eneo la Kirumba baada ya kuguswa na usumbufu wanaopata wananchi kupita eneo hilo hasa wakati wa mvua. Akizungumza na MCL Digital, Nassoro amesema ujenzi huo umegharimu zaidi ya milioni 3.
Hii kazi haikuweza kufanikiwa kwa mara moja, sababu hazikuwahi kupatikana fedha kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulijaribu kuweka hizi base au tuseme nguzo upande mmoja na upande wa pili. Kwa hiyo tukawa tumesimama baada ya kuishiwa kuwa na uwezo wa kuendelea.
Pia ameongezea kuwa ameamua kujitolea baada ya kuona baadhi ya watu wakipata taabu wakati wa kuvuka.
Nimehamasika kusaidia na mimi kuisaidia jamii yangu katika wale wenye udhaifu. Kuna watoto wadogo, wanafunzi, kuna kina mama wajawazito, kuna wagonjwa, kuna wazee ambao sisi wote tunahitaji tuwasaidie. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba katika mto huu watu wanapita, wengine wanadondoka, nimeshuhudia watu wawili wanadondoka, tena majirani wa mto hapa. Kwa hiyo baada ya kuona hali hiyo nikahisi kwamba ninawajibika na mimi kutoa mchango wangu. Sasa je, nitakuwa nakaa darajani hapa kusubiri kuwavusha ama itakuwa vipi? Kwa hiyo nikahamasika kwamba niweze kuweka kitu ambacho kitawasaidia wale walio katika hali ya udhaifu waweze kupita.
Suleiman Nassoro amesisitiza pia sio kila jambo lifanywe na serikali.
Mara nyingi sisi tunasema kwamba kila kitu serikali ifanye, lakini yale ambayo serikali imekwishafanya ni mengi. Hebu jiulize, kwa mfano mtu toka umri kama wangu nimeshavuka madaraja mangapi ambayo serikali imeyajenga. Sasa kama yote nimepita, na mimi nahitaji kwamba nichangie, na mimi pia serikali ni yangu, na mimi vile vile ni naisaidia nayo inanisaidia. Hata kuna rais mmoja aliwahi kusema, usiulize nchi yangu itanisaidia nini, jiulize wewe utaisaidia nini nchi yako.
Juu ya gharama zilizotumika pamoja na muda wa ujenzi huo, Suleiman anaelezea.
Yaani limechukua lilikwenda kama muda wa mwezi mmoja, afu limesimama miezi karibu 9.
Na kwa sasa hivi hali ulionayo unaweza kulikamilisha ndani ya muda gani mpaka watu wakaanza kupita?
Mimi kwa kweli nimekadiria, yani baada ya wiki moja, Mungu akijalia, baada ya wiki moja kwamba lianze kazi.
Watu wataanza kupita.
Pia kuhusiana na kudumu kwa daraja hilo, Nassoro amefafanua kuwa.
Makadirio kwa sababu tumetumia miti ambayo ni miti imara ya mikaratusi. Kwa hiyo hii miti ya mikaratusi sisi wenyewe tumewahi kushuhudia kwamba watu wanajenga nyumba za miti inaweza ikafikisha hata miaka 50 wakati mwingine. Miti inaweza kukaa muda mrefu kabisa kama haikupata matatizo ya wadudu. Na sisi baada ya kumaliza kujenga, kama uzoefu ambao tumeufanya baada ya kujenga kile kidaraja pale shule ya msingi Kitangiri pale, uzoefu uliopatikana ni kwamba kila mara tunafanya ukaguzi, na kwa sababu maeneo haya tuna maji mengi kabisa, kwa hiyo kila baada ya mvua tu tunafanya ukaguzi kuona wapi kuna tatizo tunarekebisha.